السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرض الصلاة وجعلها ركنا من أركان الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، فقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعرفوا ما للصلاة من أهمية عظمى ومنزلة كبرى في دين الله. إنها ثاني أركان الإسلام وأول ما يحاسب عنه العبد يوم القيامة. إنها النور والراحة والطمأنينة. إنها الصلة بيننا وبين ربنا تبارك وتعالى، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. أيها المسلمون، إن هذه الصلاة العظيمة عبادة وقربة إلى الله، ولذلك فلا تقبل إلا بشرطين اثنين، هما الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وأكثر الناس ولله الحمد يحسنون غالب الصلاة، ولكن مع ذلك فهناك أخطاء تتعلق بالصلاة وتقع من الناس، وبعضها قد يكون مبطلا لها. وفي هذه الخطبة بإذن الله تعالى نذكر شيئا من ذلك على سبيل الاختصار. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, natangulia kuishi nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu na kukuhusieni katika jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba takriban mwezi mzima tulikuwa tukizungumza juu ya swala la sala kama mashekhe walivyokuwa wakilieleza bitafsil kwa namna ambayo kila mmoja wetu aweze kufahamu. Na leo hatutokwenda mbali, tutaendelea na khutba na msururu silsila hii ya kuelezana juu jambo hili adhim. Kwa nini? Kwa sababu sala kama tulivyosoma katika hadithi ya Bwana Mtume, alhadithi sahih, ya kwamba ndiyo jambo ambalo la kwanza mtu siku ya kiyama itahesabiwa. Ikiwa hii swala itakuwa sawa sawa, basi amali zake zote zitakuwa sawa sawa. Na hii swala ikiwa itakuwa na matatizo, basi amali zake zote zitakuwa na matatizo. Idhan as-sala ndiyo imaduddin, ndiyo nguzo ya dini, na ndiyo jambo ambalo kwamba kila mmoja wetu alitakiwa alitizame kwa macho yake yote mawili kwa namna ambayo asijakosea hata siku moja. Na katika kuchunga murua huu Ndiyo maana Bwana Mtume akasema katika hadithi iliyokuwa sahihi fi sahihain, akasema kwamba sallu kama raaitumuni usalli, nataka msali kama ninavyonena mimi ninasali. Asema Bwana Mtume, nataka msali kama mnavyoniona mimi ninasali. Kwa hiyo katika khutba zilizopita palielezewa namna ya sala, arkan, shurut, wujubu na kadhalika. Kama ilivyokuwa mtu ambaye anajifundisha gari, akifundishwa kutia klachi, akifundishwa kutia gia, kwenda mbele, kurudi nyuma, kupinda na kadhalika, lakini lazima afundishwe vile vile kwamba kuna pahala utakuta kuna dhauul ahmar, kuna red light, ukifika hapo simama. Kwa sababu pamoja na kwamba gari unajua ukiendesha katika red light utakamatwa na pengine utanyang'anywa leseni yako, na pengine usababishe matatizo, pengine ulete ajali, pengine uwe mtu. Kwa hivyo lazima anapofundishwa mtu jambo vile vile tueleze kwamba mambo haya usije ukafanya kwa sababu yatakutoa nje ya sala. Yale yote ambayo ulikuwa unadhani kwamba haya yatanipeleka sawa, itakuwa muflis kwa sababu ile sala haikutangamana na namna ambayo Mtume kafundisha. Kwa hivyo sala lazima iende na mafundisho ya Mtume alivyofundisha. Tutaelezana mambo ambayo mtu kama ni makosa katika sala, na maneno kama haya tulishaelezana katika hutuba zilizopita, lakini tunakumbushana ili iende sambamba na silsila ya hutuba ambazo zimekuwa zikitolewa katika kila Jumaa na maelezo. Sisi tunafanya makosa makubwa sana katika sala, na mengine yanatugharimu kutoka nje kabisa sala, na sisi wenyewe wakati mwingine hatujui kama sala hii imekuwa batil. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, asema inna Allaha sharaa linabiyikum sunan alhuda, hakika Mwenyezi Mungu wenu. Abdullah ibn Mas'ud anawahadithia wanafunzi wake, anawahadithia, anasema kwamba hakika mtume wenu, Mwenyezi Mungu kamfundisha mtume wenu namna ya njia za kupita za kuongoka. Inna Allaha sharaa linabiyikum sunan alhuda wa innahunna min sunanil huda, na katika miongoni mwa njia za kuokoka, za kuongoka hapa duniani ni kushikamana na sala tano. Haya ndio maana alisema Abdullah, akasema man sarrahu an yalqa Allaha ghadan muslima falyuhafidh ala haulai salawat haythu yunada bihinna. Anasema Abdullah, man sarrahu, mtu yote miongoni mwenu ambaye anataka, anapenda, anatamani akutane na Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama hali ya kuwa ni Muislamu, basi na hifadhi swala hizi tano kila zinaponadiwa. Akasema Abdullah ya kwamba walau annakum sallaitum fi buyutikum, kama nyinyi mtasali majumbani kwenu mkaja kuja msikitini mpaka siku ya Ijumaa ndo mkaja msikitini, mkifanya hivi lataraktum sunnata nabiyikum, mtakuwa mmeacha mwenendo wa mtume wenu hata kama mnasali. Lataraktum sunnata nabiyikum, mtakuwa mmeacha mwendo wa mtume wenu, na mkiacha mwendo wa mtume wenu mtakuwa mmepotoka, la dhalaltum. Akasema tena kwamba wama min rajulin, hapatikani mtu mmoja yeyote yule. Sasa anatueleza ibada ya sala inavyoanza. Asema Abdallah ya kwamba mtu anatakiwa akiwa nyumbani kwake, jambo la kwanza kabisa atie udhu ndo aje msikitini. Wengi wetu tunafanya makosa, tunakuja msikitini kisha tunakwenda kutia udhu kule katika birika ama katika mifereji. Haya ni makosa. Kwa nini makosa? Kwa sababu tunajikosesha thawabu nyingi ambazo Mtume katuambia. Mtume kasema kwamba mtu katika hadithi hii vile vile ambaye atatia udhu nyumbani kwake, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka na kuja msikitini, lam yukhrijuhu illa as-sala, hakuna lililomtoa nyumbani isipokuwa kuja swali. Mtu kama huyu lam yakhtu khatwatan, kila hatua anayopiga rufi'at lahu biha daraja, Allah anamnyanyua daraja. Wa hutta anhu biha khati'a, na kutokana na ile hatua moja anayopiga anafutiwa dhambi zake. Anasema Bwana Mtume. Sasa pengine mtu anakaa Mwananyamala, pengine mtu anakaa Sinza, pengine mtu anakaa Tabata, pengine angetia udhu kule, basi angekuwa kafuata mwendo wa mtume wetu. Maneno ya Abdullah, angekuwa kapata thawabu nyingi sana. Kila hatua anakuja msikitini, asiseme mtu labda impanda basi. Mwenyezi Mungu anajua yote hayo, anajua nini ni yako. Kwa hivyo jambo la kwanza tunatakiwa Tunapotoka nyumbani tuwe katika matayarisho ya sala. Hata kama ule udhu njiani utakutoka, lakini tayari malaika huku wameanza kazi zao, wanakuandikia sala, wanakuandikia kama umo ndani ya sala. Akasema walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Abdallah asema, na sisi tumeona katika zama zetu, zama masahaba hizi, hakuna watu ambao wanachelewa kwenda msikitini isipokuwa mtu ambaye ni mnafiki. Abdallah anasema, wakasema watu wema, maimam, baadhi ya imamu, kwamba mtu unatakiwa usiwe mja al-abiqi, usiwe mja mbaya wa Mwenyezi Mungu, uende msikitini kabla ya adhana, usisubiri mpaka uitwe. Hivi fikiria kama una baba yako, ama una mama, ama una ndugu yako, ama shekhe wako, huendi mpaka akuite? Utagundua kwamba unakwenda kabla hajakuita. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu huje mpaka uitwe kwake? Kwa hiyo mtu aliyekuwa mwema anatoka kabla adhana, ili akiingia msikitini anapata kablia, anapata sunnatul masjidi, anapata sunnatul wudhui na kadhalika. Haya ndiyo Abdallah anatuhadithia masahaba walikuwa wakiyafanya. Akasema kwamba walaqad kana ar-rajulu yu'ta baina ar-rajulaini hatta yuqama fi safi. Anasema kulikuwa na wagonjwa baina yetu sisi, kulikuwa na watu wagonjwa, wengine paralyze, wengine wagonjwa wa miguu. Basi wallahi, anasema Abdallah kwamba walikuwa wanabebwa, yuhada baina ar-rajulaini, wanabeba baina watu wawili, anabebwa huku na huku mpaka analetwa msikitini anakuja kuswali. Hakubali kabisa yeye swala ile ya jamaa impite. Idhan, jambo la kwanza tunazinduana kwamba ajitahidi mtu atie udhu nyumbani, na kisha anapokuja msikitini awahi kabla ya adhana, asisubiri mpaka adhana atakapoitwa. Hadithi hii sahihi imo katika kitabu cha Imam Muslim. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, akasema Bwana Mtume katika hadithi ya Abu Huraira kwamba salatu rajuli fi jamaa tudhaafu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 dhifa. Ukisikia swala ya jamaa, maana yake ni kwamba mtu anaandikiwa thawabu 25 zaidi, wa fi riwaya 27, 27 katika riwaya nyingine, zaidi kuliko yule alo swali nyumbani. Lakini hadithi inasema wazi kabisa, si kwamba uje tu utie udhu kule utaandikiwa, huandikiwi hivyo. Hadithi inasema hivi ya kwamba wadhalika, atapata hayo annahu idha tawaddaa fa ahsana alwudhu, atakapotia udhu wapi? Nyumbani, akatia udhu vizuri, akatoka na kuja msikitini. Huyo akifika msikitini ndo huandikiwa thawabu. Akasema tena Abu Hurairah kwa Mtume akasema ya kwamba baada ya kufutua dhambi, fa idha salla lam tazali almalaika, atakaposwali malaika wa Mwenyezi Mungu, malaikatul kiram, malaika watukufu hawamwasi Mwenyezi Mungu, wanainua mikono kumuombea mtu dua ambaye kati ya udhu kwa na kuja hapa kuswali. Anasema Bwana Mtume, lam tazali almalaika tad'u wa tusalli alayhi allahumma ighfir lah allahumma arhamhu ma dama fi musallahu. Hakadha Mtume anasema muda atakapodumu pale alipokuwa anasali pale, akikaa mpaka saa 8 malaika wanamwandikia thawabu, wanamwombea dua. Akikaa mpaka saa 9 malaika wanamwandikia thawabu, yeye anahesabiwa yumo ndani ya sala. Kama alikuja msikitini saa 5, basi tangu saa 5 malaika wanaandika huyu mtu yumo katika sala tangu saa 5, akiendelea kukaa pale. Lakini sasa tatizo letu sisi kama tunavyojijua ni kwamba anakuja mtu saa kama hizi, khatibu kishapanda, na akiingia hapa anaanza kutazama saa kila baada ya dakika. Baada ya dakika ngapi? Dakika 15. Saba tunasoma saba kamili. Sasa itakuwaje? Ikifika saba dakika mbili anaanza, mbona anachelewesha huyu? Uko wapi ujira ambao Mtume kausema? Iko wapi ahadi ya Mtume aliyotuambia? Ziko wapi thawabu? Yani sisi tumekuwa ni watu ambao tumejitosheleza. Hatuna tamaa na thawabu za Mwenyezi Mungu. Hatuna hofu na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Twatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa. Kama hadithi ilivyokuja katika sahihi vile vile inayoeleza thawabu za mtu anakuja katika siku ya Ijumaa akasali, akasema kwa mfano anayekuja mtu saa 4 asubuhi kwa mfano au saa 4:30, basi anaandikiwa katoa thawabu ngamia mzima. Kaja na ngamia kabisa akamfunga hapa anapeleka msikitini, jamani nyie, huyu ndo sadaka yangu. Ngamia ambaye sasa hivi anauzwa milioni ngapi? Milioni moja na kadhaa. Atakaye kuja saa 5 anakuwa kama mtu ambaye katoa sadaka ng'ombe mzima. Ng'ombe mzima katoa sadaka. Kwa nini? Kwa kuja kwake msikitini mapema saa 5.
Anayekuja saa 5:30 hapa anaandikwa nini? Katoa sadaka mbuzi au kondoo mzima, katoa sadaka yule mbuzi au kondoo mzima. Jamani nye msikitini, jamani mimi nimeleta huyu auzwe, pesa zipatikane zitumike katika jambo kadha kadha, kaleta mbuzi. Anayekuja saa 6 kamili hapa ni kama mtu katoa jogo, katoa sadaka jogoo au kuku katoa sadaka. Anayekuja saa 6:15 ni kama mtu kaleta yai, hata haya hana, kaleta yai. Unakwenda wapi? Nakwenda msikitini kupeleka sadaka yai la kuku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapi baina ya ngamia na yai la kuku, wapi na wapi? Anayekuja hapa khatibu kisha panda, anakuja kutekeleza fardhi ya sala tu. Yale Mwenyezi Mungu alomwandikia ayapate kitu kadha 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 kadha, yale hayapati. Malaika wanafunga vitabu vyao, Mtume akasema, wanakaa wanasikiliza khutba. Sasa utakuta hapa kwamba sisi watu wa kileo hatuna ghera, hatuna wivu, hatuna tamaa, hatuna khaufun, hatumwabudu Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa, kwamba mimi ngoja leo nikusudie niipate hasa hiyo ngamia. Hatuna kitu kama hichi, hatuna kabisa. Hivyo idhan, hili jambo la pili. Jambo la tatu katika makosa tunawafanya, al-isra'u fil khuta 'inda adh-dhahabi ila al-masjid. Watu wanapokuja msikitini sasa, ala sabili mithali, swala magharibi sana tunaona au isha. Sasa mtu kule anapokuja kanatia udhu kule, huku imamu kesha piga takbiratul ihram, kesha funga swala, sasa anaanza kusoma alhamdu. Yeye kule anakotoka kule anaona kwamba huyu imamu mimi sasa ananikimbia, kwa hivyo anatoka kule mbio, utasema anakuja kumpiga mtu ngumi kama mchaka mchaka huku, kikiri kikiri kikiri, anakuja. Na akija huku mkono mmoja wa kanzu haja ukunjua, saa kashika mkononi, simu kashikatia mfukoni, mguu suruali kakunja mpaka nusu, shati limefungwa ndivyo sivyo, anawahi katika sala. Na akifika pale akifunga hivi sasa katika sala, anaanza taratibu sasa, anaanza kurekebisha sasa, anafunga kifungo kidogo, anajifuta maji, anapuna ndevu zake, yumo ndani ya sala huyo, anapuna ndevu zake, anafanya hivi taratibu, anashusha suruali ile, halafu anapeleka mkono kidogo, anafunga vifungo. Sala batil, kwa sababu sala nzima imekuwa ni harakati. Swala hii batil, swala nzima imekuwa haraka. Ndio maana Mtume akasema nini? Alaikum bisakina. Mtume akasema njoni taratibu, alaikum bisakina fama adraktum fasallu, mtakayoipata sehemu ile mtasali, wama fatakum faatimu, itakayokupata we timiza, huna haja tena. Wengine wamekwenda mbali zaidi, basi yeye akatoka kule akimwona imamu hapa anasoma, anajifanya kama anafanya mjanja, anajifanya subhanallah, Allahu akbar. Yule imamu yeye huko amsubiri yeye, maana kama yule imamu kama dereva, yeye ndo conductor kule, kwamba anambia sasa tumunguza kidogo spidi hapo. Huu ni ujahili, huu ni haikuja katika sunna habari kama hii. Huu ni ujahili na kutokujua nini maana sala. Hii jambo la tatu. Jambo la nne, at-tanaffulu inda iqamati sala. Na hili wengi wakati wa sala alfajiri wanafanya makosa watu wengi sana. Akiingia msikitini yeye keshapata habari, kasoma kwamba Mtume kasema swala ya alfajiri rakaa mbili kabla alfajiri unapata thawabu nyingi kama dunia na vilivyomo ndani yake. Basi hata akija akimkuta imamu keshafunga swala, anakaa nyuma ya nguzo kule, anajidhania kwamba antawahiwe, anapiga rakaa mbili express. Imamu anasoma alhamdu hakumaliza, yeye keshatoa salamu zamani, anakuja kuunga. Anajihesabu kwamba pale kaswali sunna kweli kweli, kapata yeye mtu wa sunna kama yeye hakuna, anakuja kuswali hapa. Huna kitu, kwa sababu hakuna swala ya chap chap, hakuna swala ya haraka haraka. Sheikh, Mtume kamrudisha mtu katika hadithi musi swala maarufu, rudi uswali kwa sababu umeswali kwa haraka. Ukirukuu tulia, ukisimama tulia, ukisujudu tulia. Mwingine wakati wa magharibi hapo utamkuta kaingia, basi imamu kafungia swala, yeye anaona kwamba nitamaliza, nitampata. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya, lakini wanajidhania kwamba wao wanafanya ndivyo, kumbe wanafanya sivyo. Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa haraka haraka, aslan abadan. Jambo la tano ni kuendelea na hii swala ambayo mtu kaifunga. Anaswali, muadhini hapa aqiqim kad qamati swala, anachotakiwa sala yake ili akate, aje aunge swala ya jamaa hapa. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi ya kwamba idha uqimati sala, hadithi ya Abu Huraira, idha uqimati sala fala salatun illa almaktuba, swala ikikimiwa hakuna ruhusa kuswali swala nyingine yote isipokuwa ile iliyokimiwa pale, ndio inavyotakiwa hivi. Lakini Lakini watu wanajua fiqh zaidi, utamkuta mtu anamaliza na kadha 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 kadha. Haya ni makosa mengine. Mwingine, kosa la sita, tarku takbiratul ihram. Imamu akishafunga swala yeye anakuja hivi sasa, anaona kwamba huyu nitamuwahi katika rukuu. Kwa hiyo imamu akirukuu, yeye huyu anapiga dabo dabo. Mtafahamu tu dabo dabo, yani anapiga Allahu akbar, ile takbira ya kuingia katika sala na takbira ya kuondokea kwenda katika nini si rukui, kazichanganya pamoja, maana dabu, maana yeye ana haraka sana kumwahi imamu. Mtanifahamu vizuri tu. Narudia tena, kamkuta imamu katika sala kafunga hivi sala. Sasa yeye anakuja imamu anarukuu, anavyoona yeye kwamba kama atapiga takbir al-ihram Allahu akbar, kisha akasubiri kidogo akarukuu, imamu atamkimbia. Sasa yeye mjanja anapiga dabo dabo, Allahu akbar, anasujudu. Huyu hayumo katika sala kama kwa sababu hakuingia. Mtume akasema hivi kwamba miftahu sala at-tuhur, ni ufunguo wa sala ni tahara. Na cha kuingia katika sala takbir al-ihram, hajaingia huyu. Yeye kafika tu kenda katika rukuu. Hili ni kosa kubwa ambalo linatubatilishia swala zetu. Mtume akasema kwamba miftahu sala at-tuhur wa tahrimuhu at-takbir wa tahlilu at-taslim. Hadithi ya Imam Tirmidhi wa Abu Daud. Kadhalika katika makosa mengine makubwa ni adamu al-i'tidal ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i. Haya, watu wamo ndani ya swala sasa, mtu karukuu pale atasoma subhana zake nyingi kiasi kwamba akaenda samia Allahu liman hamida, anakuwa kama mtu wa dojo, kama mtu wa judo, kama mtu ambaye anacheza karati. Sasa anakuja anagonge samia rabbana walakal hamdu, alafu anakwenda chini pale pale, anakuwa kama mtu ambaye kaenda kugonga hivi, hakutulia. Mtume kamrudisha mtu kusema hana sala. Lazima baada ya itidali mtu atulie, na pana dua hasa pale mtu asome ya sunna ili aweze kutulia. Yeye hatulii, hatulii kabisa, anaona kwamba nitamuwahi imamu. Ni makosa makubwa yanabatilisha sala ya mtu. Kadhalika katika makosa makubwa nyingine, atahawun fi taswiyati sufuf, na hili maarufu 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 jiddan katika kila msikiti, watu kufanya uvivu katika kuweka safu sawa. Akiingia mtu msikitini kwa hapa kwetu hapa, wanavizia mlango ule mpaka wanasema jamani, pale pana ibilisi nini pale, mbona imekuwa kila anaingia na kaa pale. Imamu hapa akisema aqimu sufufakum sawu wa'tadilu, yeye anamchungulia hivi, alafu anarudi position yake pale pale. Yani anajiona kama anamfanyia ujanja imamu hivi, yani kama ile swala ya imamu anamswalia, kwa hivyo anajificha jificha hivi. Mwingine kabisa unamwona kabisa na mimi mrefu na basi yeye anafanya hivi kidogo, alafu anajiona mjanja. Shekhe, hii ni swala yako bwana, si ya imamu. Imamu akikwambia sawu sufufakum, anakuhimiza safu zenu uweke sawa, kwa sababu Mtume kasema kwamba sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufu min tamami sala, wa fi riwaya min iqamati sala. Kukamilisha safu ni katika kukamilisha sala. Hiyo sala yako haikamiliki mpaka safu kwanza iwe sawa. Lakini akiingia imekuwa kama left wing kwenda right wing, atapigwa kifirimbi, anaogopa, anabana pale pale, mimi ndio position yangu hii. Wewe panga panga tu, mimi hapa hapa ndo nimebana. Pale mlangoni pale kabana pale. Sheikh hata ufanye nini haondoki pale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katika hadithi tuliyoitaja ya kuweka safu sawa, Mtume kasema maneno makubwa mno. Amesema katika jambo la sala, la tusawuna sufufakum au la yukhalitanna Allahu baina wujuhikum. Asema bwana Mtume siku moja alikasirika sana, kapanga safu kisha karudi, kisha kuangalia tena watu wamekaa vibaya. Akasema mtaweka safu sawa safu zenu au Mwenyezi Mungu atakutieni wahka na chuki baina yenu. Utakuta unaswali na mtu bega kwa bega, lakini humpendi, unamwonea tabu, unamwonea dhiki, kumbe tatizo ni safu. Mtume kasema tatizo ni safu. Mtume kasema. Kosa jingine ambalo tunalifanya ni wakati mtu anaingia msikitini akamkuta imam mathalan labda kasujudu, na hasa baina sijda, basi yeye akifika pale anasubiri kwanza, anasimama hivi kama mtu ambaye anasubiri mwendo kasi, kasimama hivi, imamu anarukuu, hamfuati kule aliko, anasubiri, anasubiri, anaangalia imamu. Vipi nasubiri imamu ainuke, ainuke ende wapi? Ni makosa, ni makosa makubwa. Mtume akasema katika hadithi nyingine ya kwamba mtakapoingia msikitini Mkamkuta imamu amesujudu, na nyie mwende katika sijida. Mkimkuta karukuu, nenda katika rukuu. Mkimkuta katika itidali, nenda katika itidali. Hakuna nafasi ya mtu kaingia msikitini sasa kasimama na msubiri imamu. Hii habari hakuna. Habari hii hakuna katika sala. Anatakiwa popote pale alipomkuta amfuate. Hadithi sahihi ambayo ameisahihisha hata al-Imam al-Albani, Mtume amesema kwamba idha jitum ila sala wa nahnu sujudun fasjudu wala ta'udduha shay'an wa man adraka ar-rak'a faqad adraka as-salah. Hakadha. Lakini wengi utakuta watu, mtu kasimama atie msujudu imam afanye kitu fulani, alafu anaendelea kumfuata. Jambo jingine ambalo libaya mno ni mtu kuswali pekee. Yani yeye kaingia msikitini sasa akakuta watu wamepanga safu, akaona kwamba mimi katika safu hizi nguzo mbili siwezi kuswali, ngoja nitaanzisha safu yangu pembeni, safu yake kule peke yake kaanzisha. Anajua kwamba watafika tu hapa, watajaa watafika hapa. Makosa makubwa, makosa makubwa. Katika hadithi waqad ra'a anna sallam, Mtume siku moja alimwona mtu mmoja yusalli khalfa safi, kama hivi anaswali nyuma ya safu, anasubiri safu zifike kwake yeye, kishafunga sala, maana yeye hawatakuungana na watu. Fawaqafa, Mtume akasimama, hatta nsarafa ar-rajulu, mpaka yule bwana akamaliza sala yake. Faqala sallam, Mtume akamwambia istaqbil salataka, istaqbil salataka, ay a'id salataka, fala salatan lirajulin khalfa fala lirajulin fardin khalfa as-safi. Mtume akamwambia rudi uswali tena, sala yako haijasihi. Hakuna sala ya mtu ambaye atasali pekee katika safu, hakuna kitu kama hicho. Hakadha. Sasa leo njoo msikitini uingie, kila mmoja alim kakaa peke yake anasubiri safu imkute yeye. Huu ni mtihani tena mkubwa sana. Mwisho, musabaqatul imam, kumtangulia imam. Na hili vile vile ni kosa kubwa watu wengi wanafanya. Akiingia msikitini anajua kabisa imamu huyu akimaliza itidal, akimaliza rukuu atakwenda samia Allah, basi yeye anamtangulia kabisa, anakuja kumsubiri. Yani kama yule beki kaenda mbio, anakuja kumsubiri mshambuliaji kule, anajua atakuja huku huko, huyo goli ndio liko huko, atakuja huku, namsubiri hapa hapa. Yani yeye anamsubiri imamu, anamtangulia imamu yeye. Wengi wanafanya makosa haya, wengi sana. Anamtangulia ama anaakhirisha, anamwacha aende kwa sababu anajua nitamkuta. Haya ni makosa makubwa sana. Mtume akasema katika hadithi sahihi kwamba innama ju'ila al-imamu li utamma, imam kayekwa afate, fala tarkau hatta yarkau, msirukuu mpaka sujudu, msisujudu mpaka sujudu, msikae mpaka akae, msinuke mpaka inuke. Bisaraha, wazi kabisa, wazi kabisa. Na jingine la kuchekesha ambalo la 10 hili, Mtume akasema safu iliyokuwa bora kwa wanaume ni safu ya mbele. Sasa utashangaa wewe, watu wanafunga safu, yeye jamaa ndo kwanza anarudi rudi nyuma. Na safu iliyokuwa nzuri kwa wanawake, nzuri kwa wanawake, safu ya nyuma. Sasa huyu anakimbilia safu ya nyuma, huyu anatutia wasiwasi sisi, huyu hatujui yukoje huyu mtu. Hadithi Mtume akasema maneno haya wazi kabisa, iangalie ni katika sifatu salatu ala nabi, utaikuta hadithi. Safu iliyokuwa bora kwa wanaume safu ya mbele. Wewe unakuja kuswali unang'ang'ania safu ya nyuma, na Mtume akasema safu ya wanawake bora ya nyuma. Unatia wasiwasi, hatukuelewi. Ilitakiwa watu wagombanie. Mtume akasema watu wangekuwa wanajua kilichoma katika safu ya kwanza wangegombana watu. Mtu akiweka nafasi yangu sikubali mimi, niweka mkoba hapa, usinipi. Kila mtu angegombania safu ya kwanza, maana safu ya kwanza mpaka malaika wanaiangalia na kuombea dua na kila kitu. Lakini ndio hivyo, watu hatufahamu. Mwenyezi Mungu atusaidie katika haya. Allahu almusta'an. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa qawluhu yahtadi almuhtadun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma.